Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Ya bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo bana. Pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria, Return of Champion. Umeweza kushuhudia sasa hivi kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara, mambo yakiendelea kuenda vizuri kweli kweli, ukiweza kushuhudia kwa michezo sita wakiweza kuibuka na alama 16 na kuweza kuongoza kwenye NBC Premier League, ligi kuu Tanzania bara, wakiwa na alama zao 16, wakishika nafasi ya kwanza wakiwa na magoli 10 ambao wameweza kuyafunga kwenye mechi sita. Bana, pia unafahamu kuhusiana na maboresho ya kikosi cha klabu ya Yanga yaliyofanyika msimu uliopita, ukiweza kushuhudia nyota tofauti tofauti kutoka sehemu tofauti tofauti barani Afrika wakija kutua ndani ya kikosi cha Yanga kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu kama tofauti na msimu ule uliopita. Sasa maboresho haya yameweza kufanya kazi ambayo hii umeweza kuishuhudia, pia yameweza kuleta madhara kwa wachezaji wengine kuweza kukosa namba ya kudumu kwenye kikosi cha kwanza. Mtu wenyewe ambaye namzungumzia hapa ni bwana Heritier Makambo pamoja na Fiston Mayele. Unafahamu kwamba Fiston Mayele ujio wake umeweza kuleta simanzi kwa mfungaji hapa nazungumzia bwana Makambo, kwa sababu Mayele ubora wake ambao amekuwa akiweza kuonyesha ndani ya kikosi cha Yanga chini ya kocha Nasreddine Nabi umeendelea kuweza kumwaminisha Nabi kwamba Fiston Mayele ndio chaguo la kwanza kuliko watu wengi walivyokuwa wakiweza kudhani Makambo anakuja kuitetea klabu ya Yanga, lakini Mayele ndo ameweza kushika kibendera. Sasa kuna taarifa kuhusiana na mchezaji wa Yanga hapa nazungumzia bwana Heritier Makambo kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga na kurudi kule ambako aliwahi kupita, nazungumzia AS Vita kule nchini Kongo. Unaambiwa kwamba mwandishi Ilagi Elisha wa huko Kongo amedokeza kuwa mshambuliaji Heritier Makambo ameomba kuondoka ndani ya Yanga wiki chache kuanzia sasa. Unaambiwa kwamba mwandishi huyo amesema kuwa Makambo amewasilisha maombi hayo kwenye klabu ya Yanga na inasemekana klabu ya AS Vita inatajwa kuwa katika mazungumzo na Yanga ili kumpata Heritier Makambo. Sasa rasmi kabisa Makambo pia ameweza kufunguka kuhusiana na hizi tetesi, kweli anaondoka ndani ya Yanga na kuelekea AS Vita kule Kongo, na nukuu kile ambacho alichokisema bwana Heritier Makambo, anasema kwamba ni kweli naondoka Yanga, namba imekuwa ni kikwazo kwangu kuweza kucheza kwenye kikosi cha kwanza, na imani nikienda AS Vita nitapata wakati mzuri wa kucheza kwenye kikosi cha kwanza kwa sababu wana uhitaji wa mfungaji. Kwangu Yanga ninaipenda, lakini nafasi imekuwa ni ngumu kutokana na ubora ambao wanaonesha wachezaji wenzangu. Ni kitu kizuri, lakini kwa mustakabali wa soka langu ninahisi ninahitaji kuendelea kuweza kupata nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Kwa hiyo nimeomba kuweza kuvunja mkataba na Yanga ili niweze kuelekea AS Vita dirisha dogo hili la usajili la mwezi Januari. Tuko kwenye mazungumzo mazuri na huenda ifikapo Januari nikaweza kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga. Bana, hii ndio kauli ya Heritier Makambo kuhusiana na yeye kuweza kuondoka kwenye kikosi.
Cha Yanga. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Nadhani Yanga wakifanya kumruhusu Makambo watakuwa wamefanya uamuzi sahihi.